Nataka niseme tu kwamba wakandarasi wa ndani wanapopata local content yao, wanapopata fursa kama hizi, kwa kweli wana wajibu sana wa kuweza kuzitumia hizi fursa. Serikali inatoa fursa hizi kwa ajili ya kuwainua, kuwa empower. Umenifahamu? Na tusitegemee sana wakandarasi kutoka nje. Kwanza kuna faida zake wakandarasi wakitoka ndani, ile pesa ambayo serikali ina inject inazunguruka mle mle ndani na watu wengi watafaidika, kwa sababu watakuwa wauzaji wa vifaa, supply yao watapata kuuza vifaa vyao, lakini wananchi wengine watapata kupata ajira zile za muda mfupi. Kwa hivyo kuna advantage sana ya kuwatumia wakandarasi wa ndani. Lakini sasa kutokana na performance hii inaweza ikasababisha kwamba serikali ibadilishe maamuzi yake, kwa sababu imewapa kipaumbele sana kwamba wanapopewa fursa wakandarasi wa ndani inakuwa low performance, na wakipewa wa nje wakandarasi wa ndani mnasikitika, wanapewa wakandarasi wa nje wakati sisi tuna uwezo, tuna nini na kazi yenyewe ya kujenga hala tu. Sasa mimi kwanza nilikuwa naomba kwamba tuna wakandarasi wa ndani wanapopata fursa hizi, kwa kweli tuzitumie vizuri, ili tusiwaangushe wenzetu wengine kuja kuweza kupata fursa kama hizi. Lakini jengine, mshauri elekezi. Mshauri elekezi, fanya wajibu wako. Angalia vipengele vya mkataba ambao mmefunga pamoja na coordinator. Ikiwa mnahisi kuna vifungu vya mkataba anakwenda vinatekelezwa nje ya makubaliano, hakuna sababu ya kunini ya kusuasua, ni kuvunjwa tu kwa mkataba. Sisi tumefahamiana? Mkiona mambo hayaendi vizuri ni kuvunjwa tu, japo sio lengo letu. Sisi tunataka mradi wetu umalizike, ile lengo la kusudiwa la hala ile liweze kutimia. Kwa hivyo mshauri elekezi, msimamie mkandarasi kikamilifu. Na nafikiri hizo warning letters nafikiri zitaongezeka hizi, badala tatu sisi zitakuwa ngapi? Lakini na vikao set meeting, management meeting zifanyike na zitoe maamuzi, na yale maamuzi ambayo yanaamuliwa yatekelezwe. Sio kwamba mnaamua kitu halafu hayatekelezwi, kwa sababu vipo vikao vimefanyika nyuma. Yaani yanatokea makubaliano mazuri hata hapa mkandarasi umezungumza, lakini kamati ikishaondoka, tukishatoka mgongo tu, hakuna chochote kinachoendelea. Kwa hivyo maamuzi ya vikao yaheshimiwe. Serikali itafanya wajibu wake wa kupatikana hizo fedha, lakini na mkandarasi naye lazima afanye wajibu wake. Miradi mingi sasa inaonekana inakusuasua, na hili wizara kwa kweli ijifunze kupitia mradi huu kwa Sumkuvu. Challenge ambazo zipo katika mradi huu iwe lesson kwa wizara, ili miradi mingine, na wizara hii ina miradi mingi Mheshimiwa Waziri, ili miradi mingine inapokuja basi iwe ina ufanisi zaidi. Na jana tulizungumza kule usimamizi wa miradi, bado kwenye usimamizi wa miradi hatuko vizuri, na ndio mpaka tuna mkataba umemaliza asilimia 43, miezi minne kama miezi minane hakufika asilimia 50. Miezi minne atafika kwa asilimia 50? Haiwezi, automatically unaona haiwezekani. Na hii sisi kamati tuna hakika kabisa hiyo Juni mradi haujamaliza huo kabisa, kutokana na performance ya mkandarasi mradi utakuwa hujamaliza kufika Juni. Kwa sababu na mimi nitegemea baada ya kikao cha tarehe 26 tunategemea expectation yetu kwamba tunakuta jengo lishaezekwa na zile kule sehemu nyingine ndogo ndogo zile wako kwenye finishing, lakini unakuta bado hali ni ile ile.
Kwa kweli kamati inataka mambo yafuatayo. Kwanza tunaomba work plan ya mkandarasi kwa hii extension, kamati tuipate. Yaani kuanzia leo kitu gani kinafanyika mpaka muda ule, alafu na sisi tunafuatilia tuone kwamba je, unakwenda kwa mujibu wa work plan. Lakini tunaomba progressive report ya mradi, kamati ipatiwe kila mwezi. Tunaanza na mwezi huu, mwezi gani huu? Kwa hivyo kile ikifika tarehe 30 au 31 ya mwisho wa mwezi, tunaomba progressive report ya mradi huu, na tutatuma timu yetu kamati kabla ya kufika mwezi wa Juni, watakuja kusurvey, kuangalia ripoti, taarifa ya ripoti iliyokuwepo na uhalisia uliokuwepo. Lakini tunawaambia waratibu wa mradi huu, client asione muhali kufanya maamuzi magumu iwapo anahisi kwamba mkandarasi haperform vizuri.